Na bwana huyo ni semaji Ali Shabani Kamwe hapo anapata picha mbili tatu mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu. Semaji, naona tayari mawasiliano mazuri yameanza.
Niambie bwana. Niko na wanangu.
Ndio.
Hawa ni Kitaulo family.
Kitaulo?
Mataulo Brothers.
Mataulo Brothers.
Mataulo, Mataulo Brothers.
Mataulo Brothers. Yes.
Unaona Mataulo? Hebu ishuti chini kwanza. Unaona waandamizi?
Haya mataulo vipi? Mbona
Umeona waandamizi hao?
au una jambo nao wasemaji?
Ah bwana.
Kuna jambo ni?
Yaani haya mataulo ni kwamba tumekuja kuoga, tumebeba mswaki, sabuni na kila kitu. Na tulishajua kwamba leo Medeama ni lazima wakalie, na wamekalia.
Na tunamtabiria
Na tumetoa Medi, tumeacha ama. Hawapo hawa. Wewe niamini mimi. Hawa basi kwa heri.
Tumetoa meli.
Tumetoa Medi, tumeacha ama.
na ama tambua.
Ametoa meli.
Tumeacha Medi.
Ameacha ama.
Sawa, Ali, naomba utuambie mchezo. Hongereni sana, mmeshinda kwa ushindi mzito bao 3 si ndogo. Hongereni kwa ile.
Asante sana.
Mmefurahishwa kiasi gani na yapi malengo sasa Young Africa kuelekea michezo ya mbele?
Tumefurahi sana kwa sababu tumepata kile ambacho tulikuwa tumekitarajia siku ya leo. Tulitaraji tupate tu point 3, tupate point 3 ambazo zina mpira mwingi, lakini pia tupate magoli mengi na tuwafundishe watu jinsi ya kushinda mechi kwenye Champions League yenye magoli mengi bila kupanga mabeki 8. Huwezi kuwa unafunga alafu unapanga mabeki 8 kwa ajili ya kuzuia. Cheza mpira, onyesha watu kwamba wewe una uwezo. Na tulichokifanya Yanga leo. Anapigwa mtu, anapigwa mtu, alafu kocha anatoa watu, anaweka sure boy. Toa mtu, anaweka Morocco. Toa mtu, anaweka Skulu. Sio anatoa mtu anaingiza beki. Toa mtu anaingiza beki. Huo hawezi kuwa mpira.
Ni kweli, kweli.
Leo tumefundisha watu jinsi ya kushinda mechi ukiwa na mabeki wawili tu uwanjani.
Ndio.
Inapigwa mwingi, alafu anaitwa na Skudu kidogo. Yaani maana yake pale unatengeneza alafu mtu anakata kachumbari pembeni. Ikishaiva kachumbari inaletwa pale. Skudu Makurubela anaingia pale. Ugali unalika. Safi kabisa.
Wanasema ule ndio utofauti wa mwalimu wao bwana, ndio maana hamjamuelewa. Yaani ule ndio utofauti wa Benchika, ndio wanasema hivyo.
Sawa. Watu walimu wote ambao wanahisi wao wana timu bora, kipimo chao kinakuja kwa Yanga. Hata ambao walipigwa 5 walikuwa pia na sifa ya kuwa walimu bora. Walipoingia kwa Gamondi, kesho yake tiketi mtu kwao. Kwa hiyo sisi wote ambao wanasemekana ni walimu wazuri, Master Gamondi anawasubiri.
Kwa hizi kasi zote kumbe zina mwisho wake.
Tumesema hivi, watu wote ambao wanafikiri makocha wazuri, Master Gamondi kwa ajili ya kuwapima. Walisifiwa wenzao, akapimwa 5, kesho yake akapewa tiketi. Kwa hiyo yote ambaye anasifika kwenye ligi yetu, yoyote yule, ajue kipimo chake ni Master Gamondi, anamsubiri. Atakanyaga tu.
Jana hapa Ahmed alisema kwamba amefunga na akakesha hapa hajaondoka. Vipi wewe, tunaondoka ama tunabaki hapa hapa?
Mimi naondoka. Tuna shughuli nyingi. Ukiangalia Disemba ilivyo hapa, tuna mechi 3 zinakuja mbele. Na watu tumewambia wachezaji, tumewambia pia wanachama wetu, leo sio siku ya sherehe.
Ndio. Na uambia tudaiwe kodi.
Sisi tumeshacheza fainali ya CAF. Sisi Yanga cheza fainali ya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna ulimbukeni wa kushinda mechi ya makundi ukataka ukeshe uwanjani.
Sahihi.
Sisi tumecheza fainali, sisi ni wakubwa, tuna uzoefu. Sisi sio siku ya sherehe leo. Leo ni sio ushua point 3 kujiandaa na mechi inayofuatia. Tunataka tukale ubwabwa wa mwaka mpya tukiwa tuko vizuri pale kileleni. Kwa leo mechi imeisha, tunaelekea Dodoma dhidi ya Tabora United, na Tabora akaye akijua na huu ujumbe naotoa hapa.
Tunafunga
Kama hatajiandaa vizuri, hizi zilizokosa kosa leo hizi zitaingia Dodoma.
hizi zilizokosekana
Wao wazihesabu tu, sio tulizoshinda leo, wahesabu tulizozikosa.
Tulizozikosa.
Kama hawataja, kwa sababu Max kaondoka hapa leo, machozi yanamtoka, anasononeka mwenyewe rohoni.
zilikuwa ngapi kwani?
Kaondoka Azizi hapa, anasononeka rohoni. Umeelewa bwana? Kaondoka Musonda hapa, anasononeka rohoni. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wa Tabora wajiandae, watupe changamoto. Kama hawatajiandaa vizuri, tulioyakosa leo yanaweza kaingia kwao.
Kiama. Itakuwa kiama.
Yamekosekana mangapi kwani semaje?
Leo imekosekana magoli kama 7 hivi hapa.
7.
7 kabisa.
Kwa zote ndizo Tabora hizo.
Kama hatajiandaa vizuri, kwa sababu watu wana hasira. Wanaondoka hapa na stress. Mtu kama Max, unajua Max, afu Max huyu. Sisi Yanga ni watu wazima sana.
Tumuongezee.
Sisi Yanga ni watu wazima sana. Max toka amewakanda wale watu, tutakaa naye chini.
Kafanyeje? Kabadilika au?
Tutakaa chini na kijana wetu tujue shida yake ni nini. Sisi tumesoma Cuba.
Wanasema
Tunaelewa.
Umeelewa? Si mmenielewa?
Tunaelewa.
Ndio.
Max toka amewanyosha kina Pwagu.
toka 5G au?
Max toka amewapiga kina Pwagu Max. Kesho tutaenda kukaa na kijana wetu.
Kabadilika.
Tukae tuzungumze naye vizuri. Hawa sio watu wazuri hawa.
Max kabadilika.
Taka Max tuzungumze naye kijana wetu na wale wazee wangu ambao wanadili na EF nao nitawaambia mwangalieni Max.
Semaji Pacome naona leo katundika bao la tatu katika michuano ya kimataifa.
Ndio. Pacome.
Pacome Zouzoua leo bwana, naona kaendelea La tatu.
Ni goli la tatu ile. Goli la tatu kwa mashindano haya. Alafu si mashindano tu. Goli la tatu kwenye Champions League. Unajua kuna tofauti ya mashindano na Champions League. Goli la tatu kwenye Champions League na magoli kweli. Unaelewa? Pacome hafungi piga ni kupige. Marufuku. Ikifika hatua piga ni Pacome huwa hata anaamua pige nje. Pacome anafunga magoli ambayo kesho vipindi vyote vya michezo Afrika vinaanza kujadili.
Ndio.
Yaani Pacome kesho kwa mfano kipindi cha michezo asubuhi Radio Tanzania kesho.
Wanamrudia yeye.
Sijui radio gani, radio gani, radio gani. Kama hutajadili ile bao upate wasikilizaji. Ndio Pacome iko hivyo. Ukienda South Africa sio DStv, kama hawatachambua ile goli upate watazamaji. Pacome huwa anafunga magoli ambayo Afrika huwa inakaa na inamzungumza. Na aniwie radhi, nimetamka jina lake kavukavu. Anaitwa Profesa Pacome.
Si kutamka Pacome tu.
Pacome tupu unamkosea. Yaani sawa sawa na mtu amesomea udaktari, alafu ukutana kamuta wewe Ali, hapana. Daktari Ali. Umeelewa? Kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Huwezi ukanifuata msemaji vipi? Mwenyekiti vipi? Ndio nakuitikia.
Ndio.
Umeelewa?
Lazima wapachike cheo.
Mheshimiwa, kingine tunapenda kuzungumza kwamba hii haiishi mpaka
Ndio.
Mpaka ishe.
Ishe.
Sisi kama Mataulo Brothers tumeanza hivi, si ndio? Tunapenda kukaribisha vijana wengine ambao wanajihisi wao wana uchungu na timu, si ndio?
Wanaweza kuvaa mataulo.
Au dhidi ya Sierra Belda.
Wanaweza kuvaa taulo, wanaweza kushangilia kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha.
Mpaka unaisha.
Usiangalie kipindi sijui half time sijui nini, wewe shangilia tu.
Sasa mimi niwaahidi ndugu zangu Mataulo Brothers, nimewafuatilia vizuri leo, nimwangalia vibe lenu.
Ndio.
Ni kweli.
Nyie mimi nitawaunga mkono 100%.
Asante sana, ubarikiwe.
Hakikisheni mnakwenda kusajili vijana wengi zaidi, mnakuja kuwa na vibe. Sasa hivi hataki kuwa na watu ambao wanakuja tu uwanjani wao wanasubiri tu,
Kweli.
Wanapiga kelele.
umeelewa? Nataka vijana kama nyie mtusaidie sasa kuiongoza vibe la Benjamin Mkapa.
Uchungu sana.
Asante sana.
Tawaunga mkono kwa 100% kuhakikisha tunalifanikisha hilo, si ndio bwana?
Hii haiishi.
Amina.
Sasa Unyama mwingi kaongezeni watu.
Aishi mpaka ishe. Ududu wa kutosha.
Niambie.
Mlivaa misuli, naona kama unaandaa njama nyingine za kuovesha tu mataulo.
Na likikupata
Aliji peke yake.
Tuna leo tumemaliza GSM Day. Leo ilikuwa siku ya kitajiri kidogo. Leo ilikuwa siku ya kitajiri, siku ya kibosi boss leo.
ya kitajiri tunazungumzia bosi.
Tumemaliza GSM Day leo, goli 3 na mpira mwingi umepatikana. Mechi inayofuatia itakuwa ni dhidi ya Belouizdad. Kama Al Ahly atampiga Belouizdad au matokeo yatakuwaje yale? Yaani hakuna namna wana Yanga hawa watanielewa kama mechi ya Belouizdad haitakuwa Pacome Day. Yaani hakuna mtu atanielewa. Kwa hiyo wana Yanga sasa kaandaeni bleach.
Ndio.
Siku kubwa ya nchi inakuja.
Pacome Day na
Ndio.
Kaandaeni bleach.
semaji.
Siku kubwa ya nchi inafanyaje?
Inakuja.
Tutakuja wote humu. Tumepiga bleach humu. Wote humu. Tunaenda robo final.
Bridge tu muda.
Na siku hiyo tutakubaliana na boss. Boss tutamwambia watu leo wamenuna, umetulipia mzunguko. Wachome zaidi, lipia uwanja wote. Alafu kiingilio siku ni bleach. Ukipiga tu bleach ndani.
Bosi ananunua sold out kote.
Yaani siku itakuwa sold out, alafu ukipiga tu bleach ndani. Hawa sio wamepenyaje hawa.
Umepita.
Semaji samani, lakini neno moja, neno
Nyie unajua waandamizi nyie.
Wamesema hivi.
moja, neno moja, neno moja. Mimi kwanza kabisa nampongeza bwana ndugu Ally Kamwe kwa jinsi gani, kwa sababu anajua kutengeneza brand yake mwenyewe kama binafsi. Hiki kitu labda cha kuhamasisha swala la kila shabiki wa Yanga ni bure, lakini akatengeneza kitu kwamba kila bure yako iwe na t-shirt ya Yanga. Mimi naona kuna watu wana trend kuongea kwamba huyu ametengeneza ubaguzi, lakini sioni sababu, kwa sababu ametengeneza kwa sababu ya klabu kuhamasisha mashabiki wajue. Ngoja kwanza hali hapo hapo, ninaiomba management ya Yanga, mshahara wa Ally Kamwe kwa siku hii ya leo hii Desemba apewe
Ngoja kwa tu kabla hujasahau. Endelea.
Hapo endelee.
Zouzoua Kakome.
Malizia.
Pacome mshahara wa Ally Kamwe huyu asipewe. Mshahara wa Ally Kamwe apewe Zuzu, sijui Zuzu yule jamaa anajua sana mpira.
Bwana,
Sijui
Huyu atapokea nini?
sema profesa.
mshahara huyu asipewe hela.
Bwana, huyu amezungumza mshahara wa profesa, amenikumbusha jambo.
Ali umesikia hii?
Mimi naomba
Bwana, tuliokuwepo wote hapa. Tuchangishe mchango wa kumpelekea Profesa Pacome. Wote hapa.
Mwenye 100, 200, 300 alete hapa.
Mchango wa nini tena huu jamani?
Anza hapa. Kumpekea Profesa Pacome.
Basi msinipapase basi kaniimbia bwana.
Burudani anayotupa haiwezi kaisha hivi hivi.
Mnaenda kumshukuru? We.
Mimi wa kwanza hii hapa, bismillah.
Kanza hii hapa. Bismillah.
Jamani, huu ni mchango anapelekewa Profesa Pacome.
Ally Kamwe Day naitaka Ali. Kila siku nalia na waandika Ally Kamwe Day naitaka.
Kamwe Day inakuja.
Nataka nivae miwani.
Sawa.
Ya kwanza
Kiongozi Pwagu, mwenyekiti, 10,000 nyingine ya Pacome hiyo.
Huu mchango wa Pacome.
Njoo.
Hadi zina
Alafu wakasema oh, watu mnawabagua hawa, mbona wameingia hapa?
Pisha nitoe hela. Anakuja kutoa hela.
Lete.
Mimi nimelipa.
Anatoa hela, macha atoa hela. Jamani, hii hela ni pongezi ya burudani aloitoa Pacome leo. Kiukweli nimelipa VIPB, nimelipa pikipiki 15,000 na ninampongeza.
Unakaa wapi kaka?
Na Kambezi. Kwa hiyo hela yangu jamani imeenda kihalali na ninatamani mechi ya Boss Daddy performance na magoli yaongezeke. Mchango wangu hapa msemaji.
mchango wa Pacome huo.
Mchango.
Semaji zinafika hizi?
Zinafika hizi. Mwingine?
Oya, mimi na namba Pacome bwanangu. Ali.
Haina shida. Alafu uzuri Pacome anaongea Kifaransa.
Utakupigia, usilete nani.
Mchango hamna?
Oya, toeni hela, sio mnaleta hapa maneno maneno.
Yenye burudani yote mchangii.
Au hawajafurahi?
Au mjafurahi?
Waulize, waulize.
Wamefurahi. Ona maneno haya.
We.
Safi.
Hata ukiwa na 500.
Hii tamkabidhi na nyie mtaona live.
Namtosha
Pacome wananchi. Hii hapa 20, 22, 22 na 200.
22.
Yeah. Yafika kila alichokuwa nacho hamna kumcheka.
22 na 200. Tafikira kile ulichokuwa nacho 100, 200, 25, 20 ngapi tunampelekea profesa.
Toeni, toeni, toeni hapa tuchange mchango.
Pia profesa, wananchi wamekushukuru.
Mambo aliyoyafanya pale sio ile ni classic ya kafu, ile ni classic, ile ni classic ya kafu.
50 hiyo. Wananchi wamekushukuru kwa kazi nzuri ulioifanya. Na sio tu wananchi wa Tanzania.
Watanzania wote.
Wa Tanzania. Mambo mzima? Maraba. Uko na mama na baba? Na kaka, haya sawa. Una mchango Pacome?
Mchango wa Pacome.
Buku hilo. Shingapi sabuni? Baadaye tukienda kumpa pale anaona. 23 na 250. 10,000 bila 100 sio 100. Chukua mchango 50.
Anakupa
Dogo dogo anachangia, mshuti mlete alete mwenyewe. Mpe lake alete.
Jamani, huu ni mchango wa Pacome Zouzoua unatolewa.
Mtoto mdogo njoo njoo njoo. Amekoshwa na burudani ya Pacome. Njoo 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 njoo. Shilingi ngapi umetoa? 100.
Mambo, unamchangia Pacome?
Poa. Eh.
Unampenda?
Ndio.
Amekufurahisha leo?
Eh.
Basi safi.
Kafurahishwa mtoto. Namna gani ambavyo kikosi kimezidi kufurahishwa vipi?
Tuhesabu imefika shilingi ngapi?
Mmeji
20, 21, 22, 23, 23 na 200 na 300 na 400 na 500. Tuongeze ongeze ifike 30.
23
Mwenyekiti radhiallahu anhu. Bwana imekuja 10.
Shatimia mabado.
Mtu wa Kigoma hii. Haya 10, 20, 30, 61, 32, 63, 33 na mia ngapi? Na 500. 33,500. Mwandamizi kaongeza 500, 3 na 400.
33,000
34, 34. Kwa hiyo 34 imetosha au bado? Hii ndio mchango ambao tutampelekea Profesa Pacome kesho tukiwa tupo kwenye ndege tunaelekea Dodoma.
bado si wapo watu
Nitamkabidhi Pacome, wananchi wamechanga, wamekwambia asante.
Sio wananchi tu.
wamefurahi.
Nimesahau bwana. Watanzania. Ndugu sisi asante.
Acha kutubagua.
Anasema unawabagua, sema.
Jelo limeongezeka. Hapana ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wamechanga wakiwemo kina Pwagu. Unajua vitu hivi tunavimisi ndugu zetu.
Wakina nani?
Kina Pwagu. Ni kweli mmecheza jana Pwagu na Pakuzi. Tuliokaa nyumbani tukawa tuelewi mechi imechezwa washambuliaji na mabeki. Mkifanya sababu mnaingiza mabeki tu. Timu hamna washambuliaji.
Wamesema washaanza kuamsha watu wale waliolala wameanza kuamka sasa hivi.
Walilala kumbe? Walilala.
Sema tayari kasi imewaka.
Kumbe tano walilala zile. Ndio mnakuwa wasi.
Semaji wewe umewaonaje lakini ndugu?
Sio umesema kwamba wamelala.
Wewe umewaonaje lakini?
Mimi nimekwambia kitu kimoja. Msaishe, nimekwambia mimi usiniite, sinipe cheo changu.
Mwenyekiti
Mwenyekiti wa wasemaji. Sema mwenyekiti.
wao wasema
Swali lako unasemaje?
umewaonaje ndugu zako jana?
Ndugu zetu wale Pwagu. Pwagu yeye anaamini kwamba sisi na yeye tunaenda kwenye hatua ya makundi. Hatua ya robo finali. Pwagu anaamini hivyo. Na sisi kwa kumfurahisha mama Kizimkazi tunawatakia kila la heri.
Amin.
Amin.
Lakini ndugu zetu ASEC wapo.
Wa moto.
Na sisi tutawasiliana nao. Wala hatuwafichi.
Aseki.
Tutawaambia ASEC tuna shida na mshambuliaji wenu Karamoko
Hali hiyo mbaya.
Sankara.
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 Ila tumsajili Karamoko. Kuna mechi tutamwangalia.
Bale.
Tutawaambia Aseke. Kuna mechi fulani. Kwa hiyo tutawaambia heri mje robo finali. Tupambane tufuzu. Ila sasa sisi shida katikati tuna mawasiliano na Aseke. Tutawaambia huyo kijana tunamfuatilia. Anafunga funga tunamtaka. Ila kuna mechi tunaomba Karamoko Sankara tumtazame.
Kumbe kuna mechi mnaitumia kama ndo
Kipimo. Kuna mechi itacheza yeye. Mechi gani? Siri yetu.
ipi hiyo sasa?
Siri yetu, siri yetu.
Yaani kisikia
Jana Ahmed amekataa hapa, amesema amewasingizia, si mmewapora mchezaji kule, amepeleka ndege, amesema wao walikuwa hawana hata mpango na huyo mtu.
Wao wana mpango gani? Kwa sababu sio tu hawana, washawahi kuwa nao huo mpango. Yule mchezaji Shekhan Ibrahim aliwekewa ngalawa hapa, akawekewa na ndege hapa. Akaambiwa kijana, unataka kupanda nini hapa? Akauliza ngalawa hiyo injini yake inawashiwa wapi? Ndege injini yake inawashiwa wapi? Huyu anaendesha kwenye ngalawa anaitwaje? Anaitwaje? Ukimtaja tu dogo angesaini. Walishindwa kumtaja, ni dereva, rubani, nahodha au nani? Wakabaki wanaomba, akamwambia njoo huku. Kuna rubani anakusubiri huku. Kapanda ndege peke yake. Yes, uko sahihi.
Kana hapa Ahmed kasema kwanza hata Benchiko Shekhani hajawahi kumuona, kamuona wapi?
Ndugu yangu.
Ali hujatuambia hela shilingi ngapi bwana?
Hii hatujahesabu ya mwisho.
Hii shango la Pacome.
Eh bwana, kwa ambao mmefika,
Hiyo imetolewa na Watanzania wote, sio wananchi.
kuna mchango wa furaha ya Pacome Zouzoua ambao tunauchangisha hapa, tumpelekee kwa kumshukuru. Kidogo tulichokuwa nacho tunamshukuru kwa furaha anayotupatia. Kwa sababu leo hii ukifika nyumbani, kama unafika nyumbani alafu kwa bahati mbaya labda mkeo amekukwaza, huna sababu ya kugombana naye. Unachukua simu yako, unaangalia goli la Pacome, una hala zako safi kabisa.
Unarudia.
We, yani safi kabisa. Unakwenda kazini, bosi asubuhi anakusumbua sumbua, kesho Alhamisi uelewelewi, usimjibu, usio ukafukuzwa kazi. Rudi, chukua laptop yako, mwangalie profesa. Bosi atakuwa anatabasamu tu. Yaani anakufokea anatabasamu tu. Mwambie hivi, Yanga hiyo bosi. 10, ngoja ngoja, 30, 31, 32, 33, 33,
Ali ni jambo muhimu. Tunahesabu
Ndio hiyo tupige.
34, 34 na 500.
500.
Bado 500 ifike 35 hapa.
34,000
Buku hiyo.
Buku basi, kaongeza buku mwandamizi. Kwa 35 na 500.
35,500.
Bado 500 ifike 30 na ngapi? 6.
Na 6.
Hapa kama mnada. Mkileta buku tunaongeza bado 500 ifike 36 tufunge zoezi.
Zifike hizo hadi.
100, bado 400. Pacome anatakiwa changiwe.
Mchango wa Pacome
hii shilingi ngapi?
100, hii 300, bado 100.
Jamani.
Bado 100. 100 hii hapa. Kwa sasa sasa ngapi?
37,000.
Na 7. Profesa Pacome anakwenda kupatiwa kesho. Au tufike 40,000.
Inatosha.
Tufike 40, bado 3,000.
Tufike 50 kama zile tano zile.
Tufike 50. Haya tunaendelea. 400 hii hapa kwa hesabu. Kwa sasa ngapi?
6,400.
36 na 400. Tuendelee. Tufike 50,000 hapa.
Hebu fanya interview kwanza huku mwenye nani anatoa.
Haya. Ifike 30 na ngapi? Hapa 30 na ngapi?
Hiyo 37, 36 na 400.
36 na 400. Tunasubiri sasa 50,000 ifike hapa.
Ali kuna Diara vipi, achangiwi na yeye?
Leo ni kazi, leo ni Namba utume kabisa.
Taja namba.
Tumalize 50. Ngoja mwandamizi amesema anatuma, inaingia kabisa 50, tunamalizana naye. Haya, weka hapo 0. Sasa namba siwezi kutaja public, niandike hapa.
Hiyo shilingi ngapi kipindi hiko?
Hii 36 na 700.
Huyu ana hela atatuma ya kutolea na nauli.
Nauli ya kumpelekea.
Kata 2000 hapa, mimi mama Yanga original.
Njoo njoo mama Yanga, njoo. Mama Yanga ameleta mchango wa Pacome.
Namchangia, nawachangia watoto wangu.
Pacome Zouzoua.
Nawachangia. Kamati ya nawachangia watoto wangu wote wako very nice.
Mama Yanga unamchangia Pacome na wewe.
Nani?
Wamekukosha
Wote wamenifurahisha. Umeona? Wako very nice, kikosi changu kipo very nice mama Yanga nakwambia. Na niliwaambia wale makilikili tunawapiga 5. Nyi leo mmeshinda 2, sisi 3 bila muruo.
Tayari? Ngoja tuangalie imetumwa.
Mwamala umesoma tayari.
Nimewaambia toka pale nje wa Mbeya.
Tayari.
Nani?
Shati ya yani mkitaka chombo shati muiname.
Mwandamizi ametuma, ngoja Mayanga.
Mnaingia ndani mvae jezi zetu za Yanga. Umeona? Hatutaki umbea. Umeona?
Ametuma, ngoja ngoja Mayanga.
Tunataka muingie mvae jezi.
Ngoja.
Ametuma.
Stefano Mabula ametuma 35. 35.
Hadi mlikubaliana 50.
Pacome anapendwa. Pacome wa Tanzania wanampenda.
Sasa.
35, 45, 55, 65, 70, 71, 71, 72,
Watoto wetu wote wazuri Ally Kamwe.
72, 72 na 500. 72 na 500. Una baya. 73, 74.
Wakifa waozi.
1, 2, 3, 74 na 400.
74,000.
Na 400.
Wakifa waozi, watoto wetu wako very nice, tunawatakia
Profesa Pacome Zouzoua.
Sasa hebu ngoja kwanza
maisha mema, wasiwaloge tu.
Ndio.
Ali, tuongee point.
Ndio.
Waende salama katika maendeleo yao.
Sisi ndo tumeihamasisha hilo swala la pesa.
Ndio.
Kwa sababu kama vile umelivai, nilikuwa nataka wewe mshahara wako apewe Pacome kwa mwezi Desemba ukaitengeneza.
Pia nyinyi waandishi wa habari. Umesikia wale waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari? Tunawatakia.
Unatupa pongezi ukiuacha Usimba na Uyanga bwana. Unatoa pongezi gani kwa sisi mashabiki wa Simba?
Sisi kwanza tunawapa pole. Nyie hamstahili kupata pongezi. Kwanza ni pole. Kwa sababu hatukuwatuma, ni kielele chenu.
Lakini mimi mama Yanga niseme moja tu.
Ali sikuondoka bwana.
Sio hatukuwatuma kuchanga.
Wameonyesha uzalendo.
Mimi mama Yanga nataka niseme moja.
Hatukuwatuma wao kuchagua timu wanayoshabikia.
Ngoja mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari nataka niseme moja.
Ngoja kwanza Mayanga.
Ngoja mama bana.
Ngoja kwanza. Sisi kama Yanga, nyie hamstahili hongera, mnastahili pole. Kwa sababu sisi kama Yanga hatukuwatuma nyie, ni kielele chenu wenyewe kuchagua hiyo timu. Mkiweza kuhama, njooni kwenye raha. Kama hamwezi kuhama basi poleni, hamstahili hongera nyinyi ndugu zangu.
Ali, hizi ladha ambazo wanayanga wanataka kuendelea kuziona na injinia tumemuona karudi, vipi? Furaha ipo pale pale?
Kitu cha kwanza ambacho wanayanga wanakisubiri kwa hamu ni kuona timu yao inaboreshwa zaidi kwenye dirisha dogo. Si ndio bwana eh? Na tumeanza na Shahani Ibrahim kutoka Zanzibar, anayefuatia mbele sasa hapo. Hiyo mimi friji langu bovu.
Vipi?
Ukinichimba chimba nashangaa nimeongea hapa. Unaona?
Vuka maji safari ya kwanza, vipi?
Friji bovu aligandishe kabisa. Ukinioji hoji sana shangaa nimemtaja. Kuna wamba wengine tayari injinia ameshamalizana nao. Na nimesema wamba, sijasema mwamba. Maana yake wako zaidi ya
Vyuma vinashuka.
friji langu bovu, hata nayo mada.
Pale pale airport.
Nitataja Na pia tunakwenda kupokea Terminal 3.
Pale pale airport.
Maana yake ajue huyo mtu haji na ndege ya ndani.
Ametokea mbali.
Anakuja na Fly Emirates. Amekunja 4 namna hii. Anakuja amekunja 4 kwa kazi maalum.
Mashabiki leo waambie, naona wamejitokeza kwa wingi, lakini wapo wanazungumza, wamepewa mseleko lakini hawakujaza uwanja. Unawaambiaje?
Sisi kwanza tuwape pongezi sana mashabiki wetu, wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla ambao leo ni siku ya kazi, ni Jumatano, lakini wamekubali kuacha shughuli zao, wameomba maruksa kwenye makazi yao, wamekuja kuwapa nguvu Young Africans. Haya ni mahaba makubwa ambayo wameonyesha. Shida sio kulipiwa kiingilio, shida ni wewe kuacha mkate wako kuja kuisupport Young Africans. Ingekuwa ni Jumamosi ungesema lakini leo watu wameacha shughuli zao. Yaani mtu kakubali kama ana genge lake auze nusu siku aje aishabikie Yanga. Mtu amekubali amfuate bosi wake amsumbue, mimi nikienda muda wa lunch sirudi na kwenda kuishangilia. Kwa hiyo cha kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans. Wamekuja kwa wingi na wameitikia kile ambacho bosi haitaraji kitokee siku ya leo. Niwaambie na nimwaahidi mbele yenu. Tumegundua bosi anavolipa hizi tiketi sio tu kwamba yanatufurahisha bali inawakera sana pia kina Pwagu. Kwa mechi yetu ya Belouizdad kama itakuwa ndio mechi ya maamuzi ya Yanga kwenda kwenye robo finali, nitakwenda tena kumuomba bosi. Bosi, kwa kuwa Pwagu pia na ofa zetu wanazitaka, mechi hii pia isiwe tu mzunguko. Bosi, nunua kote. Yaani ikiwezekana bosi anunue viti vya hapa, anunue na mabasi, mtu ukiwa zako Yombo kwa basi la kufuata andikwa GSM na kufuata unapakia unakuja. Kama uko zako Buza wapi uko sijui wapi uko, basi na kufuata unapakia unakuja.
Jambo kubwa.
Na nyie pia mtasema location yenu. Maana mlivyo saizi kama yaya hamueleweki. Tujue kwenu wapi, basi je liwafate.
Bwana Kamwe, kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally aliweka yaliyojaa kwenye kifua chake kwamba kuna namna ambavyo wewe unafeli kwenye kufanya hamasa, ndio maana tajiri amekuja kuokoa tatizo. Akaingia mfukoni akatoa tiketi ya 45,000. Aliandika andiko refu sana, bila shaka umelisoma. Kitu ambacho unaweza kumwambia Ahmed Ally wakati huu anakuona.
Mimi sina lolote la kumwambia ndugu yangu. Yaani nje ya vitu vyote hivi unavyoviona, vya Simba jinga unampa nini?
Nimempa cheo kaka. Tuendelee na swali lingine.
Kubali kushindwa. Ama
Tukianza mjadala maana yake tunaonekana wote. Yaani sawa sana mwendawazimu kavua nguo, kakuibia nguo zako unaoga, ukatoka kwako baharini, pup, pup, unamkimbiza. Watu wanatazama pembeni, wana wale wendawazimu wawili wanakimbizana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimempa mjinga cheo. Tukianza kujibishana hivi maana yake mimi nitakuwa nimepoteza focus ya kazi yangu. Wana Yanga unaona wote hao wanategemea kichwa changu tuweke vitu vya kibunifu kwa usasa. Umeelewa? Idara za habari sio tu za Simba na Yanga, za timu zote hazipimwi kwa nini? Taarab, zinapimwa kwa kazi. Ipo siku sio kuwa na jina, tutakuja kuamshana watu tuulizane, idara yako imefanya nini? Imeingiza nini? Si unaelewa bana eh? Tutakuja kuulizana. Kwa hiyo
kampeleka nani?
Kwa hiyo sisi ndugu yangu tuna focus na kile ambacho kama Yanga tunaagizwa tukifanye na kukitekeleza kwa 100%. Hatupo kwenye level tena ile ya kuwaza kusema fulani atafanyaje, atasemaje. Tushavuka hizo level ndugu yangu. Mwanajeshi, alafu mwanajeshi kikosi cha mizinga, alafu ukilala kelele za football inahitaji fedha. Football inahitaji investment. Na Mwenyezi Mungu Mwingi wa Rehema amevihusianisha hivi vitu viwili na siku hii ya Ghalib Said Mohamed. Umezungumza miaka zaidi ya 25. Timu inaitwa Yanga ilikuwa haijashinda kwenye Champions League. Leo imeshinda kwenye siku ya Ghalib Said Mohamed. Yaani ile heshima ambayo boss ameitia kwenye klabu yetu, matunda yake ndo haya yanaanza kuonekana. Hii mechi hatujashinda kwa sababu tu